Kufanya ukatili na katika jamii zetu. Ni sababu zipi hasa ambazo zinasababisha hawa watu kufanya na mama na kufanya ukatili huu pamoja na mauaji ambayo yanaendelea katika jamii zetu?
Sababu ambazo zinawafanya watu mpaka kuendelea katika kufanya katika mambo ya ni itikadi. Itikadi kwamba nikifanya jambo hili itaongeza kitu kiasi fulani cha pesa zake au biashara yake. Ndo
Kivipi yani?
kama kimfano tukiangalia kwamba katika ukatili hao watu ambao wananyanyasa watoto na wazee na labda wanawatumwa wazee kwamba kwa watu kwa macho mekundu, au kama mfano albino, kama kipindi fulani tulivyosikiaga mwaka 2008 sikosei, kitu kama hicho.
Ndio.
Tulikuwa tunasikia kwamba kuna watu wanaua albino. Kuwa wale albino ni kwa sababu ya watu kuwa watajiri, watu wakuwa na itikadi, yani imani ya kwamba nikifanya kitu fulani nitapata utajiri kwa haraka.
Ndio sahihi.
Sasa kitu hicho kinakuwa watu hawakijui. Na
Na kama labda unavyofahamu ama kwa kawaida, je, watu hawa baada ya kufanya matukio kama haya ukatili pamoja na kuua watu mbalimbali na kuwakata baadhi ya viungo vya mwili wao, je, huo utajiri wanaupata ama ni kwa namna gani, ama takwimu zinaonyesha vipi kwamba ni wale watu wanafanikiwa ama wanafanya vipi kutokana na ukatili wao ambao wanaofanya?
kwa kweli naweza nikasema hawafanikiwi,
Ndio.
na kama wanafanikiwa siwezi jua, kwa sababu kama tunavyosoma katika dini yetu, dini ya Kiislamu inatuambia kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu na wala riziki hatoi mtu fulani.
Ndio. Ndio sahihi.
Lakini watu tunakuwa tuna itikadi kwamba riziki tukifanya kitu fulani basi tutapata riziki, yani kitu fulani.
Ndio.
Lakini kitu hicho jamii haijui kwamba riziki anatoa Mwenyezi Mungu kwa mtu yoyote. Kwa
Ndio, asante sana kaka Kasim.